Fatuma Kilaza.
Mkazi wa wapi?
Anza upya.
Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, lakini kwa sasa naishi Tunduma.
Sawa.
Tulinunua mahindi toka mwezi wa 12 Zambia, na vielelezo vyote tunavyo, na kule tumepakia mahindi wakatukalisha sana.
Sawa.
Basi baadaye tukaondoka na magari tukaja, wamekuja kutuzuia hapo kwamba haya mahindi hamna kupita, ni sababu hamna, ila tulianzia kwa mkuu wa wilaya, anajua taarifa zetu, lakini mpaka sasa hivi hamna kinachoendelea.
Wamewazuia wa Zambia au wa Tanzania?
Wa Zambia.
Wa Zambia.
Twaha Stefani Likwala, dereva.
Ndio.
Tumekaa vikao na Wazambia karibu mara 4 au mara 5.
Wa Zambia kina nani?
DC
DC. Aha.
na katibu mkuu, na kuna wengine walitoka Lusaka wakafika pale.
Sawa.
Baada ya kukaa nao wakatuambia basi baada ya siku 2 swala lenu litakuwa limekwisha.
Imekwisha.
Mpaka leo hii jana DC akatuambia swala lenu litaisha kesho asubuhi saa 2 Zambia Anakonde.
DC yupi? Anakonda.
Maana tulikuwa tunadili na mhusika.
Sawa.
Baada hapo DC mpaka saa hizi tumetoka kule, DC akasema mimi swala lenu nimelilaia mikono. Kwa hiyo sasa sisi kama sisi Watanzania na wengine madereva tukaamua tuje huku. Lakini tuliwapa wazo siku ile la nyuma, kama swala hili la mahindi bado lina matatizo, sawa? Na haya mahindi ni ya kwenu.
Ndio.
Sisi kama transporter tunaomba, tuko chini ya miguu yenu, sawa? Kama kutoka kuna faini tumebeba mahindi kwa makosa, basi mtuhukumu. Lakini tutoe magari, mtuambie mahindi tukashushe wapi, sawa? Tutoe magari ya watu, kwa sababu kuna yale magari ya watu yana makontena.
Sawa.
Na kontena kwa siku moja, maana kama itapita ndani ya mwezi $50 kwa siku hii moja.
Sawa. Moja.
Tunaomba walichotuambia wale wa Zambia, sisi tumekamata gari na mahindi. Kwa hiyo swala mpaka liishe. Sasa kila siku tunakwenda, kila siku tunakwenda, swala ni bado liko vile vile.
Na mimi amenikuta nilikuwa huko Zambia. Huko kwa kamanda ubalozini nilikuwepo.
Okay.
Wa Zambia mheshimiwa, wanatusumbua sana sisi wa Tanzania. Sisi wa Tanzania ni watu wapole sana. Yaani sisi roho zetu kwamba tukiambiwa kwamba sisi tunasema ni ndio, lakini wa Zambia hawako hivyo. Hapa unapoona tunadaiwa ada za watoto, tunadaiwa mikopo ya benki, pesa sio kama biashara sio kama tulienda kuiba, tuliingiza kwa serikali ya Zambia. Wenyewe wametangaza wanauza biashara. Mimi nimetoka Mazabuka karibu na Zimbabwe, ndio nimeenda kupakilia hayo mahindi. Sio mahindi ya wizi, ni mahindi ambayo unapewa kibali kutoka serikali FRA ya Zambia, unaenda kule unasainishwa, unapakia pale kwa godown. Unaondoka. Nimepakia mimi Mazabuka mahindi. Nakuja mpaka na mahindi mpaka Lusaka. Nasubiri export permit. Nimekodi gari ya watu. Gari inakaa siku ya kwanza hamna export permit. Siku ya pili, ya tatu, wiki. Wiki ya pili mwenye gari anaanza kusumbua. Sawa bana. Kwa hiyo sasa nafanyaje? Nijiongeze. Unajiongeza haya, naondoka na mahindi mimi yale. Tumefika Nakonde pale tumekutana na msumari chap, tumekamatwa. Mheshimiwa DC alienda kutusaidia.
Nakonde si ndio hapa mpakani?
Ndio hapo mpakani.
Kapita geti zote 12.
12 ya mwisho tukaja tukanasa.
Mimi taarifa hizi za kwenu kuzuiwa mahindi, na nyinyi mko hapa, kuna wengine wako Lusaka na wajua tena wengi tu, wengi zaidi yenu. Baada ya kupata hizi taarifa, mimi nikawasiliana na balozi wetu Zambia. Sasa mimi niwasihi kitu kimoja. Hii serikali ipo kwa ajili yenu, na ndio maana tumehangaikia yote mpaka Mheshimiwa Waziri wa Kilimo akaandika barua ikaenda Zambia. Na huyu ni balozi wa kwetu wa Tanzania Zambia, na ndio nilikuwa nawasiliana naye muda wote. Amenipigia simu anasema barua kama nilivyowaambia ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo alipokea na akaipeleka kwenye serikali ya Zambia. Serikali ya Zambia wakasema hawezi kumjibu mpaka wakae kikao. Kikao kimekaa jana jioni kwenye serikali ya Zambia, na leo hii ndo anasema kamtuma mtu ili kusudi kwenda kujua maamuzi ya serikali ya Zambia kwenye swala hilo, wameamua nini. Sawa, mpaka hapo tupo wote. Lakini amenipa information zingine za ziada. Akasema katika magari haya aliyoko Tunduma hapa, magari yenu sasa, sijui kama moja la kwenu, la kwako. Akasema magari 10 yana proper documentation kutoka NFRA. Akasema haya mengine 11 ndo ya kwako na wewe limo, maana umesema mnatoroka toroka. Ameshauri balozi, rudini Zambia mkamuone, mkafanye nani hawa NFRA wawapeni documentation, kwa sababu anasema hayo magari yanaweza kuwa confiscated, yanaweza kukamatwa yakazuiliwa yakanyang'anywa. Nyinyi nendeni Kamwone balozi atasaidia, ameshauri mwende mpate hizo proper documentation ili kusudi magari wakati wakitoa clearance magari yote yaje. So hiyo ndio stage.
Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi inawatangazia wananchi wote kuwa maonesho ya sita ya mifuko na programu za uwezeshaji mwaka huu yatafanyika mkoani Kigoma katika uwanja wa Mwanga Center kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 27 mwezi Mei mwaka huu. Mgeni rasmi katika maonesho hayo ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Wafanyabiashara, wajasiriamali na taasisi zinazotaka kushiriki wanaweza kuwasiliana kupitia namba 0687 013990 au 0718191363. Wananchi wote mnakaribishwa kuweza kuifahamu mifuko ya uwezeshaji na programu za uwezeshaji na hakuna kiingilio. Tangazo hili limetolewa na Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi.